Shirika lisilo la serikali la Ujerumani linalowahudumia wahamiaji baharini, Sea-Watch, limemtuhumu askari wa ufuoni wa Libya kwa kutishia kuishambulia ndege yake ya shughuli za kibinadamu. Shirika hilo limechapisha kanda za sauti na video za jaribio la tukio hilo kwenye kurasa za mitandao yake ya kijamii. Kwenye kanda hizo mlinzi huyo wa ufuoni anasikika akiamuru ndege hiyo kuondoka katika anga ya Libya, la sivyo ishambuliwe kwa makombora. Lakini shirika la Sea-Watch lilishikilia kuwa ndege hiyo haikuwa ikipaa katika anga ya Libya bali katika anga kimataifa juu ya bahari, ikifanya operation ya utafutaji na uokozi uliosimamiwa na Malta. Kwenye video iliyotolewa na shirika hilo, wa Libya walionekana wakiwavuta makumi ya wahamiaji kwenye boti yao, kabla ya risasi ya moto kufyatuliwa kwenye boti ya mpira na kusababisha moto, kisha boti hiyo ikazama majini. Shirika la Sea-Watch limesema uvamizi wa boti hiyo ya wahamiaji katika sehemu ya bahari ya Umoja wa Ulaya ulikuwa ukiukwaji wa sheria za kimataifa.